Gharib Bilali amewataka wataalamu wa manunuzi ya umma katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na lugha moja ambayo itakuwa na uwazi itakayowawezesha wananchi pamoja na wafanya biashara wadogo waweze kunufaika katika manunuzi ya umma. Akizungumza jijini Arusha wakati akifungua mkutano wa 8 wa wataalamu wa manunuzi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali amesema iwapo nchi hizo zitakuwa na mikakati thabiti wataweza kulinda demokrasia pamoja na uwazi katika masuala ya manunuzi ambayo yatakuwa yakifanyika kwa uwazi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka mkoani Arusha.
Wataalamu wa masuala ya manunuzi toka katika nchi tano za Jumuiya ya Afrika Mashariki wakiwa wanakutana jijini Arusha katika mkutano wa 8 wa kuangalia namna wanavyoweza kuwa na lugha moja ya kufanya manunuzi mazuri ya umma. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali ndiye aliyefungua mkutano huo, ambaye amesema kwa upande wa Tanzania imeweza kufanya mikakati mizuri ya kufanya manunuzi ya umma, hivyo ni vema nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki zikawa na utaratibu mmoja wa manunuzi.
Kwanza kuwaeleza wenzetu hatua tulizozifanya sisi katika Tanzania mpaka sasa hivi, na PPRA inatusaidia sana kuhakikisha kuwa tunaweka taratibu zilizokuwa sawa kwa kila chombo cha umma, kuhakikisha wanapata taratibu ambazo zinasaidia kuweka uwazi, kuondoa ubadhirifu na kuhakikisha kuwa manunuzi yanafanyika kwa haraka, ili tuhakikishe kuwa huko tunakokwenda katika miaka inayofuata sote tunazungumza lugha moja, sote tunafuata taratibu zinazolingana, ili tutapoingia katika East African Common Market au ni Monetary Union, basi tujue kuwa sisi sote tuna mfumo uliokuwa moja.
Pia amesema ipo haja ya kutathmini katika kufanya vizuri manunuzi ya umma ili kila mwananchi aweze kunufaika na manunuzi ya umma ikiwa hata wafanya biashara.
Tuweze kwenda kwa pamoja kama East African Community ili manunuzi yaweze kufanyika kwa kumsaidia sio tu vyombo vikubwa vilivyokuwa vina fedha na uwezo mkubwa, lakini hata wafanyakazi, wafanyabiashara wadogo wadogo, SMEs waweze kushiriki kikamilifu katika East African Community katika masuala ya manunuzi.
Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anayeshughulikia mipango na miundombinu Dr. Enoch Bukuku amesema sheria za pamoja katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinatakiwa kutumika vizuri ili kuondoa hatari zitakazoweza kujitokeza baadaye.
Hatima na mwelekeo wa soko la pamoja, wa sarafu moja, kama hayataratibiwa kwa pamoja.
Mkurugenzi mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Manunuzi ya Umma Dr. Laurent Shilima amesema wameweza kudhibiti manunuzi pamoja na kujenga uelewa katika manunuzi.
Kwa kiasi kikubwa tumeleta uelewa na tumedhibiti kiasi kwamba sasa watu wanajua.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali amefungua mkutano wa siku 3 wa kamati ya kudumu ya Umoja wa Nchi za Afrika unaolenga mkataba wa Afrika katika eneo la demokrasia, uchaguzi na utawala bora, huku akizitaka nchi za Afrika kuridhia maazimio mbalimbali ambayo nchi hizo zimekubaliana ikiwemo masuala ya uchaguzi huru.
Kwa vitu kama hivi lazima tuvitetee, tuvisimamie, tuhakikishe kuwa tuna uchaguzi uhuru na salama kama tutavyokuwepo tarehe 25 Oktoba hapa Tanzania, na lakini hali kadhalika na nchi nyingine vile vile tutakuwa na vitu kama hivyo. Turuhusu uchaguzi ziwe huru.
Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu Jaji Augustine Ramadhani amesema mahakama hiyo haiwezi kuchukua maamuzi moja kwa moja ya kesi za uchaguzi isipokuwa inatakiwa kufuata taratibu za Mahakama Kuu na rufaa, na ndipo Mahakama ya Afrika inaweza kusikiliza kesi hizo.
Kwa hiyo hata hizi kwa uchaguzi huu tutakaofanya hii kesho kutwa pia ni hivyo hivyo, itabidi watu waende kwenye mahakama kuu, mahakama ya rufaa. Baada ya hapo ndipo inaweza sasa hilo shauri likaja huku kwetu. Kwa hiyo
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.